Bismillahirrahmanirrahim. Tuna matamshi mengi tukiwahusisha watu kwa kabila zao, mataifa yao au rangi zao, kwa mabaya ambayo nafsi zetu kama waumini ndiyo mainjinia. Ndiyo maana kuna Waislamu na waumini, na kuna wenye kubeba sifa zote mbili, yaani kumbe ni Muislamu kisha ni muumini. Allah tujalie katika hao. Tunapenda kuwakoromea watu wengine wasio Waislamu wakati kuna Waislamu nao sio waumini. Wanachangia maasi ya kumwasi Allah kwa zinaa, ulevi, wizi, utesaji, uuaji na dhulma za dhahir na zilizojificha, hadi wale wasio Waislamu kabisa wanakejeli na kuishuku dini yetu, hasa ambao hawausomi Uislamu. Hata tafsiri za leo za baadhi wasiojua Uislamu vyema wanaohusisha na matendo ya kikatili na kutaka kuupiga vita, ikiwa ni pamoja na kukejeli maandiko, kuvunja kumbukumbu za alama maarufu za Kiislamu, na kuna wanaopita mlango wa nyuma kuwapiga vita Waislamu dhidi ya Waislamu wenzi wao, wauane, wasokotane, watesane, wafungane na wadhulumiane. Je, adui wa dini yetu ni yule aliye nje ya dini yetu tu? La, wapo Waislamu kuwafungulia milango vile vile wapenyeze aina tofauti za mharibifu, kisha wamesahau kuwa kesho Allah atawapa hesabu ya waliokuwa wakiyafanya. Ukimuona Muislamu anauharibu Uislamu wake kwa vivutio vya haramu, basi muongoze, maana huyo ndiye awapaye mwanya makafiri watumalize. Ndio hao ambao wanawaswa wasilewe, basi ndo wanaomiliki hasa vilabu vya pombe. Wakiambiwa msizini, basi ndo hujenga au kukodisha madanguro ili mchezo upate kustawi. Wakiambiwa wasilete mihadharati, ndo huwalaghai hasa vijana kuwa maajenti na wawaharibu akili vijana wadogo wasijue sala, kuoa wala kujali familia. Wakiambiwa msitese Waislamu wenzenu kwa kuwapiga, kuwaibia au kuwajeruhi, ndiyo kwanza huona sifa na kujisifia ukatili. Bado tuna haki ya kuutetea na kuuamini Uislamu wetu, lakini mbona baadhi ya wenzetu imani zao ni za kuning'inia wakati dini imetimia? Dini haiharibiwi na utaifa au kabila, ni ukosefu wa imani tu. Si mzungu, si Mwarabu, si Muhindi, si Mwafrika kama kabila au taifa libebeshwe mzigo huo. Ni roho mbaya, uovu wa nafsi ndiyo dhana yenyewe. Hivyo mweusi na mweupe wote wamo. Tuache ubaya. Uislamu ni dini safi, makini, iliyo kweli, yenye uokozi na ndiyo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali ila vizuri. Wewe na mimi uzuri wetu rangi, kabila au amali njema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.